To my channel. And also press this bell icon.
Chama tulitaka baadhi ya mashabiki, wadau na watu wengine wachambuzi walisema aondoke, hana nidhamu, anaikosea Simba. Au hizo kauli hazikuwa zipo jamani?
Zipo.
Wachambuzi hatukushauri hilo.
Zipo.
Sasa yameisha, hajaisha, yalisha.
Yalishi.
Nani amemwomba samani mwenzie? Eh? Kumbe unayo taarifa? Leo Simba top scorer Baleke kaondoka Disemba.
Baleke ambaye hayupo.
Miezi 4 iliyopita, muda mpaka leo mtu afika goli 8. Tuanze kutiwa woga guys.
Hmm?
Tuanze kuogopa. Jean Baleke alitumia miezi 2 tu kutia chuma 8. Afu unamuondoa. Mpaka leo hujapata mtu miezi 4 kufikisha goli 8. Ahmed anahangaika kaka watu, very smart yani. Anajitahidi kweli yani. Jamaa anajitahidi, timu lilivyo bovu hili.
Timu namwangusha. Hmm?
Kocha mkubwa, meneja wa habari mkubwa, klabu mbovu. Off.
Hmm? Kesi.
Hapo una Mzize ana goli 3 sijui una Musonda.
Mzize.
Na hao Musonda na Mzize wote wamevuka assist 4. Mzize amepiga assist 2 na Singida, amepiga assist 2 na Simba.
Mm.
Yaani wale mastriker ndio wana contribute zaidi kwenye assist. Musonda alimwa bwana Musonda anamuassist Mudathiri.
Msonda?
Uogopi? Musonda anamuassist Mudathiri. Kiungo punda. Si ndio viungo huku chini kabisa wa kusakasaka.
Yeah.
Box to box. Anaenda kufika pale ana tap in mpira ulioletwa ndani na Musonda. Uogopi? Beki namba 2 ana assist 7. Majeruhi mwezi wa pili huu.
Majeruhi?
Mwezi wa pili. Kwa hiyo hivi angekuwa na 10.
Mm.
Uogopi? Kibabage ana assist 4. Lomalisa ana assist 4.
Namba zinaongea.
Utii woga.
Namba zinaongea.
Juzi amekuja Jobe hapa, nani yule Gwede anaanza kuwapa matokeo.
Kweli. Watu wanasema amezaliwa upya.
Kwa tunajaribu kuangalia hivyo, kocha Benchika anaangalia zile stats kwa sababu ana watu wake kwenye benchi.
Mm.
Umeelewa? Yule ana managers, ana watu wake wa stats, ana vitu vingi tu. Yule ni mkubwa pengine kuliko mimi mara 7,000 katika kuangalia vitu.
Mm.
Kwa anaangalia anaona hapa tunapoelekea sio pazuri, nitakuja kukosana na watu, tutafukuzana.
Nitaondoka kwa aibu.
Barua yangu hii hapa.
Helishari.
Mchezo wa mwisho ule kakaa maskini ya Mungu mzee wa watu sio dakika 30 bwana. Ameganda namna hii.
Kalalamika na fundisha wachezaji.
Nakumbuka kile kisukuluswaga alikutana nacho Ferguson ile finali na Barcelona.
Mm.
Alitaka kufa mzee wangu kule Wembley pale. Kisukuswaga kinaitwa kile. Wewe achana nayo ligi hii. Ndio unapeleka uwanja kama Isamuyo wewe.
Kwa hiyo wewe unaungana na kama kweli Benchika ameweza kuandika barua ya kujiuzuru, unaungana naye, unampa asilimia.
Mipango yake mikubwa kuliko Simba sasa hivi.
Mm.
Vision ya Simba ni kubwa kuliko ya Benchika. Mission kufikia vision kubwa ya Benchika, kwa sababu unazungumzia, nimeulia tena, kocha namba 3 kwa ubora, yani top 3 yumo, kwa alikuwa wa pili Afrika nzima.
Mm.
We got Simba ya ngapi
Sasa, yeah. Hapana.
kwenye ligi tu ya 3 huku? Hebu niache bwana. Kwambia mwanzo neno structure, ukashtuka, structure tena kwenye mpira lazima kuwe na muundo.
Structure. Mm.
Pale kuna engineer. Kwa hiyo nilivyokutajia structure, akili yako ikaenda kwenye physics huko PCM huko.
PCM.
Yupo engineer pale kachora, kauliza hao wamepatia wapi? Wamepatia hapa, kamuita Senzo, hebu Senzo njoo. Hao walichoraje hii?
Mm.
Walichora hivi, okay. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Wataalamu zaidi wa hii mfumo huu wanaotumia, naenda Spain, kaenda Spain. La Liga kule.
Mm.
Akasoma, wakaungana na ile klabu ile, ilikuwa sijui klabu gani, sijui Betis, sijui Betis, sitaki hata kukumbuka. Lakini kuna klabu walifunga nao urafiki, sawa?
Mm. Yeah, of course.
Akarudi hapa akamwambia jamani, mimi sasa kama wafadhili sasa tuelekeeni kwenye transformation.
Mm.
Transformation yetu itaenda 1 2 3. Kwanza uwazi zaidi.
Mm.
Wakaweka uwazi bana, tutapita humu, tutapita humu, na mchoro huu unatakiwa wawekezaji idadi hii, hii na hii na hii. Tafuta sponsor tutaweka pale. So kila siku unaweka nazi, mara unatoka huku unaweka sijui sabuni, unatoka huku unaweka energy drink, unabadilisha wawekezaji hata kama wako chini yako, lakini ni makampuni.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mchoro utaenda hivi.
Sawa sawa.
Tunafanyaje? Tupite kwenye hatua ya uchaguzi. Uchaguzi unapitaje? Bana, mimi nataka nikae kwenye wenyekiti.
Mm.
Nikikaa kwenye wenyekiti inakuwa rahisi ku oversee, ku control mfumo ukoje, president katika mfumo wao.
Mm.
Wameenda wameweka, nataka watu wangu mimi nitakaweza kufanya nao kazi, ambao naamini kupitia structure hii, si ndio?
Mm.
Tutafikia strategy tulionayo.
Ni hii hapa. Wapi tunaanzia? Tuanzie hapa. Unaanzia kwenye nini? Kwenye masoko. Mpira ameucheza na anaujua.
Engineer huyu huyu.
Try again na Mangungu wawe wawili, mmoja anawafunga hata 10 peke yake.
Eh?
Football analijua, amelicheza vizuri kwenye timu ya chuo cha CBE. Engineer alikuwa midfield.
Kwa anaendesha kitu ambacho anakijua.
Unaijua timu ya chuo ya CBE wewe, uwezo wake?
Sijui.
Uliza vizuri, fuatilia. Wanapiga soka, wanapiga basketball. Vyuo viko hivi, kuna CBE na AFM. Huwa wanakuwa bora sana kwenye mashindano ya chuo.
Sawa sawa.
Unaelewa vizuri eh? Alikuwa midfield pale. Na rafiki yake Humphrey yuko Mbeya. Sisi tunamuita maziwa kwenye basketball. Bora sana. Kwa hiyo akatafuta kwenye masoko, ninatafuta kina nani watu wazuri, watu wazuri kina nani, ngoja nitafute watu. Katafuta watu, nafanya nao kazi. Bwana, klabu gani kutoka ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati uliofanya vizuri? TP Mazembe, kamlete pale na niliu. Yule nani yule? CEO wa Yanga.
Yo ya ndio
Anti Mtine. Kamlete Mtine. Ba Mtine, tunapitaje mipango kwa Afrika? Tunapitia huko basi. Ndani ya miaka miwili tu kachaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika. Si wanaona kwani Try again na Mangungu wameanza leo kazi Simba?
mafanikio. Hapana.
Mbona hawaje kupewa hata kwenye kikao? Hivyo nafikiri watu hawana waoni, FIFA wanaona, CAF wanaona. FIFA wanaona, CAF wanaona.
Kakwa.
Kwani kabla ya interview ya Hersi aliyoifanya, kwani viongozi waje kwenda kule Al Ahly?
Ishai.
Mbona ya Hersi iliclick? Kwa nini ili trend ya kwake?
Walifanya maelezo.
Kwa nini interview yake ili trend?
Sijui.
Kuna mtu hapa kiongozi ashafanya interview ikaenda wazi live Super Sports.
Hapana.
Hersi kafanyiwa hajafanyiwa mwaka jana?
Kafanyiwa.
Alivyoenda na Marumo kule. Kwani hatujaenda kule na Kaizer Chiefs Orlando, si tumecheza nao mara mbili wale Afrika Kusini. Mbona mjaitwa Super Sport kule Afrika Kusini?
Mkakati hiyo.
Nyie bwana, nyie vipi? Mnachora? Mnajua kuchora? Mtauliza swali, mmesoma?
Ile ni script zile.
Bwana wewe someni bwana wewe. Twende shule. Ukienda shule unawauliza watu wenye exposure na potential ndio unafanya nao kazi.
Kwa ufupi mafanikio ya Yanga, Senzo ndio ambaye aliuza ramani ya Simba mpaka sasa hivi.
Sio alimwajiri. Ukiajiriwa unasema bwana hao walipatia wapi? Nilifanya hiki. Okay, sisi tunataka tufanye zaidi ya hawa. Si madau? Anachora mchoro ambao unakuwa against wao au unakuwa bora kuliko wao.
Wow, yeah.
That's it. Senzo alikuwa katika timu ya watu 10 walioiandaa World Cup Afrika Kusini. Wewe bwana someni, nendeni shule. So ujanja ujanja tu, mimi mdau, mimi mkongwe. Kongwe, nenda shule kasome, tafuta watu ambao wana potential. Vijana wadogo wadogo kina Will, kina Jimmy Kindoki. Genius Jimmy Kindoki yule.
Kindoki huyu huyu.
Genius, hajawahi feli hata shule ya vidudu yule. I know that kid since hivi.
Kindoki.
Mtaa mmoja yule, mimi ndo alinipeleka EATV bro. Nimetoka naye mtaani hivi. Anajua mpira, kwanza alikuwa kama gaucho kwetu kule Yombo. Amesoma,
Kindoki huyu.
ana akili za kuzaliwa nyingi, afu mpira anaujua. Pale anashawishi wanachama. Hajakuwa bahati mbaya pale bro. Kuna Ali Kamwe, mchambuzi, kocha.
Kocha.
Kuna Privadinho, genius kwenye maandishi. Na ni IT by professional graphics everything huko nacho. Kuna Will pale anajua balaa. Unajua ile hidden camera ile. Nyinyi mnaita hidden eh? Ni hidden camera.
Aide.
Will yule tulikuwa naye EATV yule. Balaa yule dogo.
Ndo kazi yake hiyo.
Balaa. Kuna mwanangu pale Ibra pale kwenye issue ya masoko na wanachama. Ibra, kwa sababu mafanikio ya klabu lazima yaambatane na mataji na matokeo.
Yeah. Kweli kabisa.
Sawa eh? Anao watu Simba, watu wa hivyo, wanaye Hans Poppe. Bwana, kuna vitu vingi vimepungua pale. Tuacheni tu.
Eh?
Hakuna Haji Sunday Manara.
Manara.
Umeelewa eh?
Eh?
Hakuna Senzo, hakuna Barbara, hakuna Haji Sunday Manara.
Hamna turudi kwa Manara hapo. Manara anaingiaje?
Ana ushawishi. Ana ushawishi.
Kwa mashabiki.
Yaani yule ni kuigwa bro. Wote hao wanapita, lakini kila mtu atabadilisha tu njia. Yule balaa. Wote wote vijana wote yule balaa.
Mbona kama anasema semaji amevivaa vyema viatu vyake.
Ngoja nikuulize swali, afu jepesi tu. Haji Sunday Manara.
Bugatti.
Ana followers milioni 5.5. Simba ana followers milioni 5.9.
Hebu kwanza Manara
Ana 5.5.
5.5 Insta followers hapo.
Simba ina 5.9, ndo klabu yenye followers wengi hapa Afrika Mashariki.
Wote wanacheza kwenye tano.
Yanga Afrika anacheza kwenye 3.
Tatu.
Sasa nakupa wasemaji wakubwa wasio wawili sasa hivi. Kuna nani na nani?
Ally Kamwe.
Na Ahmed Ally. Ahmed Ally ana followers milioni 2.1. Ally Kamwe ana followers milioni 2.9. Ukijumlisha wamfikii Haji Sunday Manara. Nimweke na nani mwingine anataka klabu nyingine?
Zaka
Kaka yangu Zaka mpendwa kabisa, genius. Ana 400,000.
400,000.
Wakati Jimmy Kindoki ana 600,000.
Amempita hadi Zaka.
Hem, niacheni bwana. Privadinho ana milioni 1 sio laki ngapi huko? Hem, niacheni. Sasa nije mtuvu. So milioni 2 Priva hajafika kweli? Maana Priva ana mbio balaa. Tafuta.
Manara alikuwa tuno pale Simba.
Ah, wewe. Ana 1.8 Priva.
Priva.
Na ana nafasi ya kushika mic. Yeye ana control production tu, si ndio?
Yeah.
Eh? Kwa unaweka watu wa aina gani? Ni vijana wenye njaa.
Vijana. Yeah.
Ndio maana unaona Kaduguda akakutoa experience yake, akamwambia Tandika kina Fred wapo. Kwa sababu anafahamu Tandika wapo. Hiyo exposure sasa.
Lakini Babla mbona kama alikuwa na Simba.
Si ana elimu. Si ana elimu. Senzo si ana elimu. Sikiza nikwambie. Kaka yangu Imani anafahamu mahesabu. Kwenye biashara Simba imefaulu.
Kajula.
Kwa sababu ndo ubora wake huko huko. Yeye ubora wake kwenye biashara, masoko, genius. Imani Kajula, genius CEO. Kabisa yani, mimi namuogopa balaa kwenye eneo hilo. Shikamoo bro.
Kajula.
Kabisa kwenye masoko Simba wamefanya vizuri. Huwezi kuwagusagusa. Lakini issue inakuja sasa pale hapa financially, mahesabu yamelala.
Haji.
Hem, niache bwana. Tafuta watu waliosoma, tuende shule, janja janja zipungue.
Tunamalizaje sasa? Eh?
Tafuta watu wenye vipaji na shule, alafu tafuta watu wenye exposure. Tuache ujanja ujanja.